Bado ni mwendelezo wa taarifa za kifo cha msanii mwenzetu SACHI Master, msanii wa Singeli mkoa wa Rukwa, na hapa bado tuko na Shadow Official, naye ana yake ya kuzungumza kuhusu kifo ambacho kimetokea hii leo. Shadow, nadhani Sachi unamfahamu vizuri. Kwa upande wako msiba huu wewe umeupokeaje?
Da, msiba tumepokea kwa masikitiko makubwa. Kwanza kabisa nijitambulishe, mimi naitwa Matalangana alimaarufu au jina la Ugali, naitwa Shadow Official, msanii wa Bongo Movie. Tumepokea hizi taarifa kwa masikitiko makubwa, na hivyo nadhani tulikuwa tunapata utaratibu ili tujue namna, kwa sababu huu ni msanii wetu na hakuna ambaye yani kusema tumeumia, yani majonzi ni makubwa tunao, kwa sababu ni mwana umoja wa wasanii. Kwa hiyo lazima tuwe bega kwa bega na ndugu zake ili tuweze kulifanyikisha hili jambo, kwa sababu imeshatutokea na hii ni kazi ya Bwana. Ndio.
Juzi tu hapa tulikuwa naye kule kwenye lianzishe ya Fiesta 2022, na kesho nadhani kulikuwa na issue ya Super Nyota ambayo ilitakiwa naye ni miongoni mwa wasanii ambao walitakiwa kushiriki. Aliweza kuonyesha kiwango kizuri sana katika ufanyaji wa Singeli. Wewe kwa upande wako unazungumziaje pengo ambalo ameliacha kwa upande wa Singeli mkoa wa Rukwa?
Da, pengo la Singeli kwa mkoa wa Rukwa ni kubwa mno, kwa sababu ndiye msanii ambaye yani kwa Singeli mkoa wa Rukwa ndo msanii ambaye alikuwa ndo mwenye lenki kubwa. Yani sidhani kama mwingine ambaye atapatikana kama yeye, na ndo tulikuwa tunamtegemea kusema huyu one day yes, huyu ndo atatukuzia jina. Kwanza tuseme ameshatukuzia kwa sababu kuna baadhi ya wasanii ameshafanya nao kazi na kuna wengine wanamfahamu zaidi kuwa kwa Singeli Tanzania, kwa mkoa wa Rukwa ndio huyu ambaye yani yeye ndo anayeweza tofauti na wengine. Labda kama atakuja, ila sidhani kama ataziba pengo la SACHI Master.
Kwa upande wako wewe unamzungumziaje Sachi, jinsi ambavyo alikuwa anaishi na jamii?
Kwa upande wangu mimi ni rafiki yangu, tayari alikuwa rafiki yangu sana na tulikuwa tunaishi naye vizuri na tunashirikiana kwenye mambo mengi, ukiachana na ya sanaa na mambo tu ya kawaida, ni binafsi. Kwangu mimi yani nilikuwa nashirikiana naye sana na alikuwa anaishi na mimi vizuri, wala alikuwa hana tatizo na mimi.
Okay, shukrani sana kwa time yako.
Asante.